Tuko na Oscar sasa leo kwenye The Switch. Atuambie kwa upande wake mtazamo wako juu ya Tanzania kuwa ya tatu kwenye masuala mazima ya ulevi ikoje?
My brother.
Oscar, uko live The Switch sasa.
Yes.
Hebu tuambie sasa mtazamo wako kuhusiana na hili Tanzania kuwa nchi ya tatu kwenye swala zima la ulevi na matukio kama hayo, wewe ni moja kati ya mtu ambaye ushakutana nao ya ulevi.
Okay. Cha kwanza, masikini wengi tuna abuse pombe.
Mm. Mm.
Pombe iko mahususi kwa watu matajiri kwa ajili ya kurefresh, kwa ajili ya kujipongeza.
Mm.
Ndio maana huwa unaona kwenye birthday, kwenye harusi huwa watu wana pop champagne na nini na vitu kama hivyo.
Eh.
Sasa kwa bahati mbaya sana, sisi watu wengi maskini tunaitumia pombe kama sehemu ya kwenda kujiliwaza, wakati katika hali ya kawaida pombe haijawahi kuondoa mawazo.
Mm. Mm.
Yanaweza tu ukayapunguza kwamba yasiwepo ndani ya masaa mawili, baada ya masaa 22 mengine yanayokuja mawazo yakarudi pale pale, shida zikarudi pale pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri changamoto yetu kubwa sana ni kuitumia pombe kama sehemu ya kujipoza, kama sehemu ya kupunguza baadhi ya shida ambazo zinatukabili.
Mm. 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 Mm.
Kumekuwa kuna mitazamo pia mingine kwamba unajua mtu anakunywa pombe, pombe inaleta umaskini. It's not true.
Mm.
Pombe haiwezi ikaleta umaskini unless wewe unayekunywa ni maskini. Hakuna tajiri yoyote yule mkubwa umewahi kusikia duniani amefilisika kwa sababu ya pombe.
Eh. Eh.
Kutakuwa kuna tatizo lingine, amekuwa alcoholic, anapaswa kupelekwa rehab na nini na vitu kama hivyo.
Eh.
Lakini pombe kwanza, sidhani kama target group yake ni maskini.
Mm. Mm.
Wenzetu zile chupa ambazo huwa tunaziweka mezani, sisi maskini, uko tayari mtu mmoja ushushe chupa moja au chupa mbili, umenielewa, za whisky.
Eh. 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 Eh.
Lakini wenzetu ile whisky moja anainywa taratibu, anainywa occasionally.
Mm. Mm.
Yaani kuna tukio limekuja, anapiga shots mbili, anapiga double shots, amemaliza yani.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kwa sababu sisi tuna misuse pombe.
Mm.
Sina hakika na hizo tafiti kwamba kwa duniani sisi tunaweza tukawa tumefikia nafasi ya tatu na wataalamu kwa Afrika, sio?
Mm. Kwa Afrika, hiyo ni kwa Afrika. Mm.
Sina tafiti kwa sababu wataalamu wanasema tafiti inapingwa na tafiti, lakini kwa observation ya kawaida sidhani kama tumefika huko, ingawa haiondoi ukweli kwamba tunao watu wengi wanakunywa pombe.
Mm. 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 Mm.
Sasa nadhani turudi kwenye misingi ya kuitumia pombe sawa sawa.
Mm.
Yaani unatumia pombe kurefresh au unatumia pombe kujizimisha?
Mm.
Ushawahi kumwona kuna tajiri yote amezima baa, amezima club?
Uh-uh.
Tunaozima baa na klabu majority ni maskini.
Mm. Mm.
Kwa nafikiri kuna tatizo la matumizi mabaya ya pombe kwa sisi wengi ambao bado tunajitafuta.
Mm.
Kwa watu ambao ni matajiri, hakuna tajiri duniani aliyewahi kufilisika kwa sababu ya pombe.
Okay. Mm.
Hakuna tajiri amewahi kuzima, yani baa akabakia na taa anashangaa shangaa, hayuko mtu kama huyo.
Mm.
So tukirudi kwenye matumizi sahihi ya pombe, ya kuitumia sawasawa kwa ajili ya kurefresh mind, ili kesho uamke na nguvu za kutosha, twende tukapambane kutafuta mkate wa kila siku na vitu kama hivyo, hatuwezi kufika huko.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nadhani umaskini kuna namna umetuingiza kwenye matumizi mabaya ya pombe hapa nyumbani kwetu Tanzania.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana kwa mtazamo wako Oscar.
Ah, kakaangu Oscar, pole sana.
Mm.
Mambo ni mazito.
Anakupa pole kwa tukio ambalo ulikutana nalo.
Mambo ni mazito aise.
Ile balaa ile.
Japo hatujui sasa solution yake ilikuwa ni nini.
So poa.
Solution yake
Mm.
ni simple tu, ni swala la aibu. Ukishapata aibu unakwenda reception, umejiziba upande mmoja upate msaada, kwa sababu wakati mwingine hata wakati unajieleza yule receptionist anaona huyu kipa katoka, yani ni kama umechanganyikiwa sasa uko pale, kila mtu anakukimbia yani, umenielewa?
Eh. Eh. Maana watu kwenye comment walisema kwa nini usiende kumgongea Edo?
Hata nakumbuka hata chumba chake, wewe unajua mida hiyo unaweza ukakumbuka hizo kama sisi ni watu ambao tuna misuse hicho kinywaji.
Kwa hiyo ni misuse hiyo.
Misuse.
Yes, tumeabuse kabisa pombe yani.
Kunywa kupitiliza.
Eh, bana Oscar, asante sana kwa time yako bana.
Pole sana aise, lakini nadhani ni funzo leo tumelipata.
The Switch.